Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin.
Uko vizuri? Bwana, ushindi mnono kabisa huu.
Jambo jema, moja katika vitu ambavyo vilikuwa na maana kubwa leo kuona namna ambavyo tumekwenda kupata point tatu zilikuwa na maana kubwa sana kwetu sisi. Kimsingi nyinyi mmeona ligi imekuwa kidogo tight, kila mmoja anapambana kuhakikisha kwamba anaweka mambo vizuri kuelekea kwenye ubingwa. Tumepata point tatu kwetu zilikuwa na maana kubwa, tunawapongeza wachezaji kwa namna ambavyo wachezaji spirit yao imekuwa kubwa kupambana. Tumepata point tatu na magoli matatu dhidi ya TRA. Tunashukuru alhamdulillah, sio mbaya. Asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa.
Kisugu, pengine neno kujitutumua leo hii imelipa kwa Simba?
Simba kujitumua, Simba ndio bora wetu. Spirit ya wachezaji imekuwa kubwa tu. Na Simba timu kubwa lazima uipe heshima yake. Namna ambavyo unavyocheza na timu ndogo lazima tujue kwamba hii timu ndogo na hii timu kubwa. TRA ni timu ndogo na sisi tunaamini kwamba kila timu inakuwa, kila mwanadamu anakuwa na asili yake. Asili ya Simba ni kucheza mpira, asili ya TRA ni kukusanya kodi, import duty, excise duty, asilimia 18, levy, import duty, excise duty, levy koldo, asilimia 18.
Hebu rudia hapo. Rudia kwa faida ya mtazamaji.
Mimi nafikiri ndio fani yao. Swala la football na sisi Simba Sports. Kwa hiyo nendeni mkamwambie msemaji wao. Na mheshimu sana dada yangu Mwagara, lakini mimi naamini bado ni mdogo sana TRA kushindana na Simba. Yes.
Hii timu ndogo umesema, lakini kuna timu kubwa imeshindwa kupata matokeo mbele ya timu ndogo.
Na ndio maana nikasema Simba ni timu kubwa.
Tafsiri yake ni nini?
Ziko timu hizo ndogo zilifanana, na ndio maana katika dakika 90 hata shoot on target hawana. Kwa hiyo timu ndogo zilikutana. Leo timu ndogo imekutana na timu kubwa, tofauti umeonekana, goli tatu, point tatu tunaondoka. Kwa hiyo hao wengine mimi nafikiri walikuwa wadogo, walikuwa wanafanana. Leo huwezi kulalamika unakosa matokeo, refa amekuonea dakika 90 shoot moja, shoot hujapiga hata moja. Mimi naamini walikutana na timu ndogo na ndio maana
Tafsiri yake ya Afrika ni ndogo kwa TRA.
Yes, mimi naamini wanafanana.
Alama hizi zinatafsiri nini kwa upande wenu?
Ni dalili njema kwa sababu ligi bado ni marathon, timu bado ni nyingi, tunaendelea kupambana, kuna namna ambavyo kila timu inakwenda kuchukua nini? Ubingwa. Kwa hiyo sisi kwa sababu mtani jana amepoteza pointi 2, sisi tumepata pointi 3. Maana yake tumefanyaje? Tumesogea. Kwa hiyo sisi alama hizi zina maana kubwa sana kwa sisi kuelekea kwenye ubingwa wa NBC.
Tunaweza tukasema kwamba siku ya kibabage leo hii imefana?
Sio kibabage tu, siku nzima Simba leo imefana.
Sababu yeye ndo mgeni rasmi.
Na tunasema siku zote huruma sio malezi. Ukimlea mtoto mlee kwa staili ambavyo inavyokubalika. Taurati, Injili, Zaburi imesema mtoto akiwa jeuri unaruhusiwa kumchapa bakora. Sisi tuliamini malezi ya kumlea mtoto kumdekeza sio vizuri. Tumekuja TRA yetu tumemchapa bakora. Nafikiri hata waandishi me enjoy. Ukija Simba sio kuangalia tu Simba inacheza, unakuja kuangalia burudani ya Simba. Mimi nafikiri hata wale waliokaa nyumbani kupitia vyombo vyenu vya habari wameona namna ambavyo entertainment football imekwenda kufanya kazi. Leo hii unapokuja uwanjani unakuja una enjoy. Libasi Agea anafanya vizuri, Innocent Yaura anafanya vizuri, Selemani Mwalimu anafanya vizuri, kwetu sisi tuna enjoy. Leo tumetoka na point 3, alhamdulillah, tunawapongeza sana wachezaji.
Nyie hatuwasikii mkilalamika ratiba, kwa upande wenu haijawabana, mnaona?
Timu kubwa haiwezi kulalamika ratiba. Na tukitaka kusema tunaweza kusema mambo ambayo hayastahili kusemwa. Lakini sisi tunakubali, tunaendelea kuonyesha ukubwa wetu, tunaendelea kupambana. Sisi ndio timu pekee kwenye ligi ya NBC kwa ratiba iliyotolewa na bodi ya ligi, ndio timu ambayo imecheza mechi 6 nje ya uwanja wake. Mimi nafikiri kila mwandishi mmoja anajua, hataki tu kurudia hayo. Isipokuwa waandishi kwa sababu tu mnazijua wenyewe hamtaki kusema. Leo Yanga wanalalamika kwamba wao ratiba yao imekuwa total sana ngumu. Waambieni wenzenu wamecheza mechi 6 nje ya uwanja wao. Timu gani nyingine imecheza kama hivyo? Tumecheza na Dodoma na Prison, nyinyi waandishi mnajua. Tumecheza na Dodoma Jiji, Dodoma nyinyi mnajua. Tumecheza kucheza na Yanga, tumeenda kucheza na Yanga Zanzibar, nyinyi mnafanyaje? Mnajua. Tumebana ndege tumekwenda Singida, nyinyi mnajua. Tukarudi Arusha kwa bahati mbaya mvua, lakini ilistahili kucheza wapi? Arusha, nyinyi mnajua. Tukatoka Arusha tukaenda Mwanza, nyinyi mnajua. Nani alikuwa tight amecheza? Ni ratiba gani? Lakini Simba imekutana na hiyo ratiba. Hatuna sababu ya kulalamika, tunaendelea kupambana. La, naokota kwa Mau bwana, Mau wa Kigamboni naokota. Kwa hiyo Simba hatuna sababu ya kulalamika. Dai bwana, naokota kwa tajiri, tajiri ana baya.
Kabisa.
Umeona kama naona kiroho kama kinapiga.
Endelea, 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 nipe mic.
Kwa hiyo mimi naamini kuona namna ambavyo tumekwenda kupambana, sisi tutaendelea kupambana. Ratiba imekuwa tight, lakini Simba tumesajili wachezaji zaidi ya 30. Tunampongeza mwalimu wetu, ameonyesha ukubwa wake na ameonyesha nini maana ya mwalimu. Anatoa nafasi kwa vijana wengine, anaenda kufanya rotation ya wachezaji, huyu anapumzika, huyu anapumua. Timu kubwa haiwezi kulalamika kwa timu 14 kusema timu imechoka, sio kweli.
Wanaolalamika
Leo waandishi wa habari mnalalamika, mnasema mnasubiri taarifa kwa nini? Kwa umma. Yawezekana mnazungumza la kweli kwa sababu kuna wachezaji wanastahili kutumiwa hawatumiwi, lakini nendeni mkawashauri watani, kocha msimwache anafaa.
kocha anafaa.
Kwa sababu kocha ameona Faridi Musa asiwepo katika kambi, hayupo. Sure boy, maestro, midfield, kiungo bora anayopasia akaonekana hafai, yuko wapi?
Bonge la mwalimu endelee kumvumilia, watafanya vizuri.
Lakini nimeona watani zako wanalalamika, I mean baadhi ya wadau wa soka wakionyesha kwamba hawajaridhishwa na kitendo ambacho amekifanya Diarra kule mkoani. Kwa upande wako kama mdau wa soka, kitendo ambacho amekionyesha Diarra inasemekana kama ni utovu wa nidhamu.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Diarra kaanza kulelewa vibaya, nanyi waandishi wa habari, huo ndio ukweli.
Kivipi Kisugu?
Mmemwita nani? Protector, mmemwita nani? Screen protector. Mmemwita nyinyi.
Lakini haimaanishi tabia mbaya.
Jana kwa mara ya kwanza Diarra kawadharau waandishi wa habari, kaonyesha kidole cha kati amsemi.
Lakini kumuita
Lakini nendeni mkamwambie Diarra. Binafsi lazima niseme, nisiwe mnafiki. Mimi namheshimu sana Diarra kwa uwezo wake, lakini sikubaliani Diarra na tabia yake na utovu wa nini? Wa nidhamu. Na mimi jana baada ya kufanya tukio vyanzo vyangu vya habari, kumbe anafanya makusudi Yanga ifungwe. Alikuwa anatafuta kadi muda mrefu, ila waamuzi wanamlea.
Huyu bwana ongea ukweli. Shika hiyo. Ngoja nimuongeze moja. Ngoja. Kisugu, ona kaa mbali bwana.
Kile kitendo cha bana tajiri ananiprotesha.
Unachokiongea hiki bwana.
Yaani Diarra alikusudia?
Unaongea vitu ambavyo vipo.
Yes.
Haya, endelea. Ongea ukweli.
Yanga wakai wakijua Diarra na wanataka kuwapiga shoti.
Nipe mic yangu.
Huu ndio ukweli, lakini namwambia Diarra, ligi hii inaendeshwa kwa mujibu wa kanuni na utaratibu uliopo. Leo mtego wa kamati ya masaa 72 wametunga wenyewe kanuni 45 3 3 3 5 3, kifungu kidogo. Waende wakakitumia wamfungie Diarra. Diarra amefanya vitu viwili, ameukosea mpira, amekwenda kuwavunjia heshima wa Tanzania kwa kuonyesha kidole cha kati, ambao sisi wa Tanzania kitafsiri wetu sio jambo jema. Na hii kama mkuitoa msinioji. Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin.
Uko vizuri? Bwana, ushindi mnono kabisa huu.
Jambo jema, moja katika vitu ambavyo vilikuwa na maana kubwa leo kuona namna ambavyo tumekwenda kupata point tatu zilikuwa na maana kubwa sana kwetu sisi. Kimsingi nyinyi mmeona ligi imekuwa kidogo imekuwa tight, kila mmoja anapambana kuhakikisha kwamba anaweka mambo vizuri kuelekea kwenye ubingwa. Tumepata point tatu kwetu zilikuwa na maana kubwa. Tunawapongeza wachezaji kwa namna ambavyo wachezaji spirit yao imekuwa kubwa kupambana. Tumepata point tatu na magoli matatu dhidi ya TRA. Tunashukuru alhamdulillah, sio mbaya. Asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa.
Kisugu, pengine neno kujitutumua leo hii imelipa kwa Simba?
Simba kujitumua, Simba ndio bora wetu. Spirit ya wachezaji imekuwa kubwa tu. Na Simba timu kubwa lazima uipe heshima yake. Namna ambavyo unavyocheza na timu ndogo lazima tujue kwamba hii timu ndogo na hii timu kubwa. TRA ni timu ndogo na sisi tunaamini kwamba kila timu inakuwa, kila mwanadamu anakuwa na asili yake. Asili ya Simba ni kucheza mpira, asili ya TRA ni kukusanya kodi, import duty, excise duty, asilimia 18, levy, import duty, excise duty, levy koldo, asilimia 18.
Hebu rudia hapo. Rudia kwa faida ya mtazamaji.
Mimi nafikiri ndio fani yao. Swala la football na sisi Simba Sports. Kwa hiyo ndani mkamwambia msemaji wao. Na mheshimu sana dada yangu Mwagara, lakini mimi naamini bado ni mdogo sana TRA kushindana na Simba. Yes.
Hii timu ndogo umesema, lakini kuna timu kubwa imeshindwa kupata matokeo mbele ya timu ndogo.
Na ndio maana nikasema Simba ni timu kubwa.
Tafsiri yake ni nini?
Ziko timu hizo ndogo zilifanana, na ndio maana katika dakika 90 hata shoot on target hawana. Kwa hiyo timu ndogo zilikutana. Leo timu ndogo imekutana na timu kubwa, tofauti umeonekana, goli tatu, point tatu tunaondoka. Kwa hiyo hao wengine mimi nafikiri walikuwa wadogo walikuwa wanafanana. Leo huwezi kulalamika unakosa matokeo, refa amekuonea dakika 90 shoot moja, shoot hujapiga hata moja. Mimi naamini walikutana na timu ndogo na ndio maana
Tafsiri yake ya Afrika ni ndogo kwa TRA.
yes, mimi naamini wanafanana.
Alama hizi zinatafsiri nini kwa upande wenu?
Ni dalili njema kwa sababu ligi bado ni marathon, timu bado ni nyingi, tunaendelea kupambana, kuna namna ambavyo kila timu inakwenda kuchukua nini? Ubingwa. Kwa hiyo sisi kwa sababu mtani jana amepoteza pointi 2, sisi tumepata pointi 3. Maana yake tumefanyaje? Tumesogea. Kwa hiyo sisi alama hizi zina maana kubwa sana kwa sisi kuelekea kwenye ubingwa wa NBC.
Tunaweza tukasema kwamba siku ya kibabage leo hii imefana?
Sio kibabage tu.